K mnato ni ile K ambayo iko na mnato mnato fulani. Hata kama unapoingiza uume wako pale utaona kuna hali ya kung'ang'aniana ya kuganda fulani hivi. Kwanza inakuwa ndogo, lakini pili inakuwa haina maji mengi. Utaona hata kidole kinafanya ta kama kina nata fulani, wenyewe wanaita nini? Mnato ndo. Yaani mbona kama tamu utaiona tutakapoishika tu pa kwenye mikono yako, unaona kabisa kuna joto kali fulani ambalo limeongezeka katika hii mashine tamu. Hapo bado haijafanyaje, haijaingia kwa bibi. Unakuta bado haijaingia. Kuna aina za mbao mbili. Kuna aina za mashine mbili, naweza nikasema hivyo kwa nyinyi wadada ambao mnanitazama. Kuna mashine moja inakuwa imetailiwa, alafu kuna mashine nyingine inakuwa haijatailiwa. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vya usiku wa mahaba? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa vipindi vyetu kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba kama hivi. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vitamu vya usiku wa mahaba, na leo katika kipindi chetu tutazungumzia, je, utajuaje kama wewe ni mwanamke mtamu? Yaani utajuaje wewe mwanamke kama wewe kei yako ni tamu? Zipo dalili nyingi za kujua kama wewe mwanamke mtamu au za kumtambua mwanamke aliye mtamu endapo umeingia naye tu chumbani. Zipo hatua ambazo unaweza ukazifanya wewe mwanaume ukagundua kabisa hapa yaliyomo yamo. Kitu cha kwanza, K tamu waga kwanza mara nyingi zinakuwa ndogo ndogo, ilo soma hilo kama darasa. Ukikuta K kubwa alafu ni tamu ni chache sana, yani za kuhesabu, lakini mara nyingi K tamu zinakuwa ni zile ndogo ndogo hivi fulani. Halafu mara nyingi K tamu huwa hazina maji mengi. Isome kwanza hiyo. Yaani K ukiona ina maji mengi, hiyo ina upungufu wa utamu, hilo kaa ulijue, kwa sababu maji pia huwa yanapunguza ladha. Maji yakizidi sana yanakutoa hata kwenye leli wewe mkaka ambaye unafanya mapenzi na huyo dada ambaye ana maji mengi. Kwa hiyo zipo dalili ambazo unaweza ukajua kabisa hii K inayokwenda kupambana nayo hivi sasa, hii K ni tamu. Kwanza inakuwa ndogo, lakini pili inakuwa haina maji mengi. Yaani haina maji, yani maji ambayo tu ya kawaida ambao mnaweza mkaanza kuandaana pale ukaona anatoka uteute ni ule wa kawaida. Hiyo ni dalili kama ya pili. Alafu dalili ya tatu, unapomshika zile sehemu zake utaona hata kidole kinafanya ta kama kina nata fulani, wenyewe wanaita nini? Mnato. Ndo unasikia mtu anasema K mnato, maana yake kwamba K mnato ni ile K ambayo iko na mnato mnato fulani. Hata kama unapoingiza uume wako pale utaona kuna hali ya kung'ang'aniana ya kuganda fulani hivi. Lakini ukiona unaingiza ule uume wako afu unakuta kama design fulani bwawa au maji yanajaa yanakuwa mengi hivi, jue kabisa hiyo K ina upungufu wa utamu ndani yake. K tamu utakapoingiza tu kidole hivi kwanza kuichezea, dalili zake tu kwanza utaanza kuiona. Dalili ya kwanza utaanza kuona kidole kinapata moto sana. Sisi tunajua wote kwamba K za moto ni zile, K tamu ni zile ambazo zinakuwaga na moto mwingi, yani joto kiufupi, na kuwa na joto. Kwa hiyo utakapoishika zile sehemu zake utakuja utaona kwamba moto ni mkali, joto ni kali kwenye kidole tu. Lakini vile vile utakuja kuona kuna asili ya mnato mnato, ina asili ya kufanyaje, ya kunata, inakuwa inaleta kama mnato fulani hivi. Utajua kabisa hii K ni tamu. Lakini dalili nyingine ambayo ni dalili kwa mwanamke inaonyesha, utaona tu hata kisimi chake jinsi kilivyo kinakuwa ni kirefu sana, kimechongoka. Achana na wale wanaokeketa hapa, siwazungumzie hao. Hapa nazungumzia mwanamke mwenye K yake ambayo haina dosari ya aina yoyote. Atakapovua tu utaiona sifa yake ya kwanza, utaona tu ni kadogodogo fulani vya amazing, unaweza kwa kadharau ila katamu kinoma. Wewe angalia tu hata kwenye uhalisia wa maisha tu ya kawaida, unaweza kuta embe kubwa lakini linakuwa sio hata tamu. Kaembe unaona, ndio maana kaembe sindano ni kadogo lakini ni katamu hatari, ndio jinsi mfano wake. Yani kwanza utakuta kana umbile dogo, lakini licha ya umbile dogo utakuta ni kananatanata fulani hivi na hakana maji mengi, yani kanaleta mnato mnato, lakini hakana maji mengi. Yes, lakini dalili nyingine pia utaona joto limezidi, yani utakapomshika zile sehemu zake kwa vidole vyako utaona joto ni kali sana. Tayari unajua tu kabisa hii ni kei ambayo tam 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 tena kupita kiasi, tam sana. Lakini pia kwa wewe mwanaume utajijuaje kama mboo yako ni tamu? Utamjuaje wewe jogoo wako kama na wewe ni mtamu? Kwa sababu hiyo nimezungumzia kwa upande wa wanawake, upande wa wadada. Lakini this time nataka nizungumze tena kwa upande wa wanaume. Utajijuaje kama una mboo tamu? Zipo dalili ambazo unaweza ukaziona kwa mwanaume ukajua kabisa hii mboo ni tamu. Wewe mdada umeshakwenda kwenye geto la msela, umeshakwenda kujiandaa mwenyewe, kama vichips ushanunuliwa, visoda nini, unasubiri ile operation yako, utajua tu kwamba huyu mtamu. Utajuaje? Pindi mtakapoanza kuandaana. Kwanza, dalili ya kwanza, mboo tamu siku zote huwa inakuwa mara nyingi inakuwa sio linene sana wala sio jembamba sana, iko size ya kati. Mboo za size ya kati sikufichi, mara nyingi waga tamu sana. Kubwa zipo tamu, ila sio nyingi kama zile za size ya kati. Yani zile za size ya kati sio likubwa, sio dogo dogo, yani iko size ya kati fulani hivi, unakuta inakuwaga tamu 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 sana, tena tamu kinoma. Dalili yake ya kwanza na yenyewe ni vile vile mtakapoanza kuchezeana na yule mdada, mnachezeana chezeana katika maandalizi ya kufanya mapenzi, kuingia katika lile tendo lenyewe. Sasa mboo itakapoanza kusimama au itakaposimama, ukishika utaona ina joto kali kwenye mikono. Yaani mboo kama tamu utaiona tutakapoishika tu pa kwenye mikono yako, unaona kabisa kuna joto kali fulani ambalo limeongezeka katika vidole vyako. Lakini mboo ikiwa sio tamu, ukishika utaona kuna kaubaridi fulani hivi. Yaani kuna ubaridi unauona kabisa, kuna baridi fulani hivi, lakini unajitia moyo, huenda ikiingia itakuwa tamu, lakini ijue kabisa mboo tamu. Hapo utakapoigusa tu utaona ni ya moto sana, yaani ya moto mpaka unakuwa ile hashi fulani ya kutaka kufanyaje ya kutaka kuingizia na mapema. Anataka kuandaa kidogo, unaona kama anachelewa kwa sababu umeshapata kama kitaarifa fulani kwamba hii mashine ni tamu, kwa sababu ule na ni lile joto limekuwa kali sana kwenye mikono yako ukishashika tu. Lakini kitu kingine, dalili nyingine ambayo unaweza ukazidi kujua na kuzidi kusema kweli nilichokiona mwanzo kwamba nilipoishika tu nikaiona ni nini, ni ya moto sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa nini? Inawezekana ikawa tamu sana. Atakapoanza kukuwekea juu juu ile, anapoanza ile situation ya kwanza, kwa sababu lazima uanze juu juu kwanza, una test mitambo wenyewe anasema tuna test mitambo, yaliyomo yamo. Kwa hiyo jinsi atakavyoanza sasa pale juu juu kufanya fanya hivi, kwa wanaume wanaojua utajua tu huyu hii ngoma inajua mapenzi haikurupuki. Utaona tu yani hakurupuki kuingiza moja kwa moja mpaka ndani. Anaanza kutesti mitambo kwanza pale nje. Atapiga katelelo yake ya dakika hata 5 au unakuta anaweza akapiga dakika hata 10 pale, anacheza nayo tu pale pale juu tu. Ule wa moto utakaopata juu ya kisimi chako, najua kabisa hii ngoma, hii mashine tamu. Hapo bado haijafanyaje, haijaingia kwa bibi. Unakuta bado haijaingia. Yani mashine tamu utaijua tu jinsi mwanaume atakapofika pale kuanza kucheza na kisimi chako kwa mashine yake. Kwa sababu kuna mapokezi tofauti. Kuna mwanaume mwingine anaweza akawa anacheza na zile sehemu zako za kisimi pamoja na mashine yake, ukaona kawaida kabisa. Yani kuna hali fulani hivi ya ubaridi, ukaona kabisa kuna kama sielewi hapa nje hivi, akiingia ndani kabisa itakuwaje? Mbona kama simuelewi elewi. Lakini kuna mwingine atakapoanza kucheza na zile hisia zako pale juu juu, anapiga ile katelelo, unaona kabisa tofauti. Hapo hapo baadhi ya wanawake wengi sana huwa wanafika kileleni Mwanaume katika ile ile situation tu. Sasa ukiona unachezea, unapigwa katelelo na mwanaume pa pa pa, pa na hukojoi, hufiki kileleni wewe mdada, basi jua kabisa hiyo ni dalili moja kabisa kwamba eti huyo mwanaume ana upungufu wa utamu. Kwa sababu ukishachezewa pale mbele ni lazima kama tamu, joto lake linakuaga kali sana na mapokezi yake yanasisimua mwili mzima. Atakapocheza tu pale na kisimi chako na pamoja na mashine yake hivi, tayari unaona kabisa tofauti, umeshabadilika, uelewi. Ni lazima, yani ni lazima. Ukiona tu bado, jue kabisa huyo mwanaume ana upungufu wa nini? Wa utamu. Kama nilivyokuambia ni mbota inakuwa hivyo kwamba ukishaishika tu mashine mkononi hivi pap, joto unaona kabisa limepanda. Halafu kitu kingine, atakapoanza kucheza na wewe pale kwenye ile situation ya kufanya ile katelelo ya juu juu, kwanza kabla hajaingiza lazima aisalimie bwana. K nayo inabidi ipate salamu, ipate taarifa fulani kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Sio kama baadhi ya wanaume wengine anakurupuka huko alikotoka tu, mradi imesimama anataka yote iende moja kwa moja. Hapana, kuna madhara yanaweza akajitokeza. Kwanza akakuchubua, na kama ana maradhi anaweza akakupatia vile vile. Lakini licha ya kukuchubua vile vile anaweza akakutoa kwenye mudi ile ya mapenzi, ukashindwa kufanya kitu kizuri, ukashindwa kuparticipate vizuri kwenye lile tendo la ndoa. Lakini licha tu ya kukutoa kwenye mudi, vile vile anaweza yani kama ana umbile kubwa, unaweza ukasababisha hata baada ya kutoka hapo ukashindwa hata kutembea vizuri, ukatembea mguu huku mguu huku, kwa sababu ya ule mwingiliano wa nguvu, na isitoshe labda ukakuta umbile lake ni kubwa. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa yeye atumie nini? Atumie ule upole, atumie ule ustaarabu, na wewe ili uweze kulinganisha kwamba mboo tamu ipi na mboo ambayo mbaya ipi. Sawa. Kuna aina za mboo mbili. Kuna aina za mashine mbili, naweza nikasema hivyo kwa nyinyi wadada ambao mnanitazama. Kuna mashine moja inakuwa imetailiwa, alafu kuna mashine nyingine inakuwa haijatailiwa. Okay, mashine ambayo imetailiwa kwa kweli ni tamu sana, na mashine ambayo haijatailiwa huwa sio tamu. Kwanza inaumiza kutokana ile ngozi yake ya mbele huwa inatangulia hivyo. Kwa hiyo utakuta ndo maana wenzetu Wasukuma wanakuaga wamefeli sana katika hilo swala la kuingia suna kutailiwa. Kwa hiyo asilimia wengi unakuta wana hiyo shida, wana ile ngozi ya mbele haijatailiwa. Kwa hiyo unakuta anapofanya mapenzi anatumia ujanja, anaivuta kwa mbele hivi. Zingatia sana, ukiona umetoka na Msukuma alafu anaishika ile mashine yake anaivutia kwa mbele hivi, anafanya hivi ili mradi kupatikane usawa fulani, jue kabisa hiyo mashine haijatailiwa. Kwa hiyo inakuaga sio tamu ya baridi, kwa sababu lile lingozi limezuia kila kitu, yani ladha iko pale. Kwa hiyo huwezi ukaenjoy vizuri kama ambavyo unaweza ukatoka na mwanaume ambaye ametailiwa na yuko vizuri na yuko na mashine yenye sifa zote. Maana sio mashine kama mashine tu, kuna mashine zingine hazina sifa kabisa ya kusema mimi naweza nikaenjoy nayo. Kama mtu mwenye kibamia. Mtu mwenye kibamia bwana anatakiwa ajifundishe ufundi na utundu sana kumkojoza mwanamke, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wa kufanya mapenzi na mwanamke na akamwacha na hisia zake kutokana na maumbile yao kuwa hayakidhi. Hayakidhi vizuri pale kwa mwanamke, kwa sababu vibamia mara nyingi vinakuwaga vinaelea elea. Yaani hakijulikani kwamba kimekutana na mashine nene, kimekutana na mashine pana au nyembamba. Yaani vyenyewe huwa vinaelea automatic kwa sababu ni vimeumbwa vijidogo. Kwa hiyo anatakiwa atumie akili ya ziada sana kuweza kufanyaje kufiti sehemu nzuri. Kwa hiyo anaweza akawa na kibamia akafanya ukaona kabisa hichi kibamia chake ni cha moto. Akifanya vizuri anakukojoza, akifanya vizuri kama nilivyoelekeza. Kwa sababu huyo mwenye kibamia anatakiwa ajitahidi sana kucheza na hisia za mwanamke, atumie sana ili kufanya katelelo, ili itamsaidia kumkojoza mwanamke mpaka atachoka yeye mwenyewe. Tofauti na hapo asikimbilie kuingiza ndani. Na watu wenye vibamia wanakuwaga na vihelehele jamani, anataka haraka haraka ingize yote, ingiza yote. Sasa ukiangalia mashine yenyewe anayosema ingiza yote, hata akana hata sura, yani anang'ang'ania ingiza yote, niingize kitu gani?
Wewe cheza kwanza na hisia za mwanamke pale juu juu kwanza, hakikisha unamfikisha hata mara mbili mara tatu, maana kuna uwezekano ukaingiza ndani na ukashindwa kumfikisha vile vile, ukamwacha na hisia zake, maana anakwambia akija nifika hata hapa, umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo, mtazamaji wangu wa vipindi vyangu vitamu vya usiku wa mahaba, endelea kunifuatilia katika vipindi vinavyofuata. Nitaendelea kutoa darasa somo kiurefu kiupana zaidi na kila mtu ataelewa.